ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. تعلمون جميعا أن الله سبحانه وتعالى قد أعطى كل ذي حق حقه. Sote tunafahamu enyi ndugu zangu Waislamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekipa kila kitu haki yake. Allah amempa kila mmoja haki yake. Wa ata walidaini huquqahuma ala abnaihima, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa wazazi wawili, akawapa haki zao juu ya watoto wao. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba wazazi wana haki maalum ambazo zinatakikana haki hizo watoto wawe ni wenye kuzichunga haki hizo, kuwachungia wazazi wao, wasiwe ni wenye kuwafekua wazazi wao, wasiwe ni wenye kuwatolea maneno wazazi wao, wasiwe ni wenye kuwachukia wazazi wao, kadhalika vile vile wasiwe ni wenye kuwafanyia uadui. Leo ndugu zangu Waislamu, tunasikia maneno machafu sana, maneno mabaya sana kutoka katika vinywa vya vijana ambao yashtaghiluna bidini alislam, wanajishughulisha na dini ya Uislamu, wanafanya ibada vizuri, wanamwelekea Allah vizuri, wanaswali sala tano vizuri, na wanatekeleza ibada hizi na zile katika mambo ya khairati, wanasoma Qur'ani vizuri na wanajitahidi katika kila la khairi, lakini limekosekana jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili. Ndugu yangu Muislamu, kijana wa Kiislamu, la tatahaqqaqu ibadatuka maluquqi walidayka, haitowezekana kabisa ibada zako zikawa ni zenye kuthibitika kisawasawa, zikawa ni zenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa kwamba wewe waswali swala tano vizuri, ikawa wewe wafunga vizuri, funga Ramadhani, ikawa wewe wenda kuhiji Maka ikiwa uwezo Allah amekuruzuku, kadhalika ikawa wewe unajitahidi katika jambo la kusoma Qur'ani, kutoa sadaka, kufanya mambo ya khairati haya na yale, lakini likipatikana jambo la kuwaasi wazazi wawili, haya matendo yako yote haya haitowezekana yakaweza kukuingiza peponi, ewe ndugu yangu Muislamu. Kwani uko wapi wewe na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma saida almimbara, zama Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipopanda mimbara akasikilikana anasema amin, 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 akawa anasikilikana mara tatu anasema maneno hayo. Masahaba wakamuuliza, alama amanta, kwa nini ya Rasulullah ukaitikia ami? Kitu gani ambacho kilichokupelekea ukawa ni mwenye kuitikia ami mara tatu? Faqala, Mtume akasema sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atani Jibrilu, alinijia mimi Jibril, faqala, akasema raghima anfu mri'in, imeangamia pua ya mtu, imeramba mchanga pua ya mtu, dhukirta indahu falam yusalli alayka, kwamba yeye wewe umetajwa mbele yake, lakini akawa hakuwa ni mwenye kukusalia wewe.
Kwamba pua yake imeramba mchanga, amekula hasara mtu huyo, ameingia katika pahala ambapo palipokuwa pabaya sana. Faqul amin, faqultu amin. Jibril alipomwambia hivyo akamwambia sema amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo akasikilikana anasema amin. Kadhalika vile vile Jibril akasema raghima anfu mri'in, imeangamia pua ya mtu, adraka Ramadhan, Ramadhan imemdiriki yeye. Wa fi riwayatin dakhala alayhi shahru Ramadhan, umemwingikia yeye mwezi wa Ramadhan. Wa thumma kharaja, kisha mwezi wa Ramadhan ukatoka, walam yughfar lahu, kisha akawa si mwenye kusamehewa dhambi zake, akawa yeye si mwenye kusamehewa dhambi zake. Faqul amin, faqultu amin. Akasema Jibril sema amin, mtu ambaye amekula hasara, yule ambaye Ramadhani imemwingikia, mwezi wa Ramadhani ukaingia na mpaka ukafika kutoka, lakini hakuwa ni mwenye kusamehewa dhambi yake, dhambi zake hakuwa ni mwenye kusamehewa, basi sema amin. Mtume akasema amin. Kisha akasema Jibril alayhi salatu wassalam, raghima anfu mrii, imeangamia pua ya mtu, imekula hasara pua ya mtu, kwa maana amekuwa katika hasara mtu. Adraka abawaihi, amewadiriki wazazi wake wawili, au ihdahuma, au mmoja katika hao wazazi wawili, falam yudkhilahu aljanna, kisha ikawa wazazi hao hawakumuingiza peponi. Qul amin, faqultu amin. Kwa maana mzazi wako, ewe ndugu yangu Muislamu, kwa maana baba yako, mama yako, hawa ni wazazi wako ambao pepo yako ipo katika kuwadumikia wazazi wako. Usiwe ni mwenye kusema maneno ambayo kwa mabaya, usiwe ni mwenye kusema maneno ambayo yalikuwa machafu. Kadhalika Amru ibn Murra al-Juhani anatuelezea kwamba alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, hebu nipe habari ewe mtume wa Allah, ikiwa mimi mmeshuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ni mtume wa Allah. Wa sallaitu al-khamsa, na mimi nikawa nimeswali sala tano, wa adaitu zakata mali, kadhalika vile vile nikawa nimetekeleza zaka ya mali yangu, wa sumtu Ramadhan, na nikafunga mwezi wa Ramadhan. Nipe habari nitakuwaje mimi, habari yangu vipi nitakuwa ewe mtume wa Allah? Faqala alayhi salatu wassalam, akasema mtume alayhi salatu wassalam, mama ala hadha, yule ambaye atakayekufa juu ya jambo hili, kwa maana yeye akawa ni mwenye kushuhudia kwa kiudhati kabisa ndani ya moyo wake, akawa na ikhlasi, akawa anamshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo alomuumba na ndiyo aloumba kila kitu, na akawa si mwenye kumshirikisha yeye na chochote kile. Kisha akawa ni mwenye kushuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, na akaswali sala tano na akafunga na akatoa zaka. Huyu ambaye atekee afanya haya, mamata ala hadha, yoyote ambaye atakayekufa akiwa ameyafanya mambo haya, yuko juu ya mambo haya, kana ma'a nabiyin wasiddiqin washuhadai yawm alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mtu wa sampuli kama hiyo atakuwa pamoja na mitume siku ya kiyama, atakuwa pamoja na wale as-siddiqin siku ya kiyama, atakuwa pamoja na wale ambao walikufa mashahidi siku ya kiyama. Hakadha wanasaba usbaihi, namna kama hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Amr ibn Murra akaambatanisha vidole vyake viwili kwamba mtu wa sampuli kama hii atakuwa pamoja na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mitume wengine siku ya kiyama. Kadhalika vile vile atakuwa pamoja na mashahidi, atakuwa na wale ambao walikuwa watu ashuhadai waliokufa mashahidi siku ya kiyama. Lakini tizama kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lam yauqa walidayhi. Mtume akafunga maneno akasema itakapokuwa mtu huyo lakini hajawaasi wazazi wake wawili. Hebu tafakari ewe ndugu yangu Muislamu, hujawahi kumtolea neno baya mzazi wako, hujawahi kumsema vibaya mzazi wako, hujawahi kuchukia kutokana na amri zake mzazi wako. Je, hujawahi kumkera mzazi wako popote pale? Ikiwa umemkera mzazi wako, basi hilo usifikirie kwamba limepotea bure bure, nenda kalisawazishe, nenda kalitengeneze, ili usije ukaikosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi ndugu zangu Waislamu, sote hapa tumezaliwa, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa hajazaliwa. Ima wazazi wako wakiwa hai, ima wazazi wake wamekwisha kufa, wamekwisha kuondoka duniani. Waliokuwa hai wanatakana watendewe wema, na waliokwisha kufa vile vile kadhalika vile vile wanatakana watendewe wema. Ala kulli hali, katika hali yoyote miongoni mwa hali mbili hizo, wazazi wako unatakana kwamba uwatendee wema, usiwe ni mwenye kutoa maneno ambayo yalikuwa machafu mbele yao. Hebu wewe ikiwa kwamba umeoa, zingatia ile hali ambayo alikuwa nayo mke wako wakati ni mjamzito, amebeba ujauzito. Jizingatie, jiweke ile nafasi kwamba hii mimba ndo mimi mama yangu amenibebea mimba hivi sasa, anavyoteseka na hali ya kwa mimi niko tumboni. Ahakikishe kwamba wewe chakula kinakufikia kule tumboni, ahakikishe kwamba mwanawe tumboni unaishi katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Leo unakuja wewe unamtolea maneno mamako, leo unakuja wewe unamsema vibaya mamako, leo unakuja wewe unamwapiza mamako, leo unakuja wewe unamwambia mamako kwamba sitokusamehe mpaka siku ya kiyama. Aina anta, uko wapi wewe na mafunzo ya Uislamu? Ewe ndugu yangu Muislamu, uko wapi wewe na yale mafunzo ambayo mtume wako sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alikuwa amekufundisha? Hivi mama yako kweli unamthamini? Hivi mzazi wako kweli unamthamini? Hivi kweli wewe unaumia na mzazi wako? Hivi kweli wewe unamwombea dua mama yako kutokana na makosa ambayo alokuwa amekosea mbele ya Mola wake? Walia wewe waona uchungu kwamba mama yangu mimi nimemkuta anafanya mambo ya shirki, mama yangu mimi nimemkuta anafanya mambo ya bidaa, mama yangu mimi nimemkuta anafanya mambo kadha, kwa hiyo hebu nimwombee dua. Na ukawa chozi linakutoka hasa kama vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam lilivyokuwa likimtoka chozi, ya Rabbi, wazazi wangu umenikataza mimi kwamba nisiombee dua. Sasa Mtume alikuwa akionekana chozi likitiririka, aliulizwa kwamba nini kilichokuwa kinakufanya wewe mpaka ulie ya Rasulullah? Akaambia, huruma ya wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu wamekufa hali ya kuwa ni washirikina, na hurumia kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe leo unatoa maneno ambayo yalikuwa stahiki, unamwambia mama bana, mama kitu gani bana, wewe mtu wa bidaa tu, baba ni kitu gani bana, wewe mtu wa bidaa tu. Nani aliyekufundisha mafundisho haya ewe kijana wa Kiislamu? Ina maana wewe ndio ambaye unaona kwamba umefahamu sunna kisawasawa mpaka uweze kuambia wazazi wako maneno ambayo ya sampuli kama hii. Hili ni jambo ambalo kwa sila sawa, hili ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani kwa kijana wa Kiislamu kuyatoa maneno ambayo yalikuwa ya ovu mbele ya mzazi wake. Sawa, mzazi sio malaika, sawa, mzazi sio mtume, sawa, mzazi sio maasum, lakini ana utaratibu wake, ana heshima yake, ametukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Allah amekwisha kuhusia, Allah amekwisha kuamrisha, Allah amekwisha kutoa kauli ya kwamba msimwabudie yeyote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bil walidaini ihsanan, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Imma yablughanna indaka alkibara au ahaduhuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allah anasema ikiwa mmoja wao amefikia utu uzima, basi usije ukaambia lile neno dogo hata ile usije ukasema, kwa maana mzazi wako akikutuma akikuelekeza, kuwa ni mwenye kutekeleza haraka haraka, kuwa ni mwenye kufanya kile ambacho baba yako mama yako alichokuwa amekuelekeza. Ewe kijana wa Kiislamu, baba yako ana hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mama yako ana hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni viumbe ambao katika mgongo huu wa ardhi, ukimwacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa ametukuzwa kwako wewe, basi elewa kwamba wafanye wema wazazi wako wawili. Wazazi ni watu ambao walikuwa muhimu sana, jitahidi sana isivuke siku hali yako kwamba umewajulia hali wazazi wako, najua shida zao wazazi wako wawili, kwa maana hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Ikiwa wewe utakuwa ni Mzuri kwa wao, utakuwa ni mwenye kufanya yale ambayo yalokuwa ni mazuri, ambayo wao watakuwa wameweka ndani ya nafsi yao kwamba mimi sisi katika watoto wetu wote, ima mama au baba atasema katika watoto wetu wote, lakini fulani fulani kwa kweli mashallah, Allah mzidishie kheri, wanangu wote mimi ninajua huyu ana hali hii, yule ana hali hii, lakini anotujali hasa sisi wazazi wake, naona fulani ndio ambaye anotujali wazazi wake. Wallahi ni maneno ambayo yalikuwa mazuri hayo. Usijione kwamba wewe umezaliwa na kaka zako, usijione kwamba wewe umezaliwa na dada zako, usijione kwamba wewe uko na wenzako ukawa ni mwenye kutegea. Jione kwamba uko peke yako kwa mzazi wako, na yafanye yale ambayo yalikuwa ni mazuri, yafanye yale ambayo yatakayomridhisha mzazi wako, na huku ukitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Usiseme kwamba wenzangu wapo, au mzazi wako anakutuma, mama mimi tu au baba mimi tu, hebu mwambie fulani. Hayo ni maneno ambayo hastahiki hata kidogo kuyasema, ewe ndugu yangu Muislamu. Na ikiwa umesema hayo, omba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari umekwisha kusema neno ambalo lilikuwa baya, tayari umekwisha kusema neno ambalo likumkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wako ni rasilimali yako, ewe ndugu yangu Muislamu, katika huu ulimwengu mpaka akhera, wafanyie wema. Na ikiwa wazazi wako wamekufa, basi waangalie kitu gani ambacho cha kuwafanyia. Angalia wazazi wako, je, wazazi wako walikuwa ni wenye kutekeleza zile nguzo tano? Ikiwa kwamba Allah amekuruzuku uwezo, basi nenda kawatekelezee nguzo ya tano. Usiseme baba mwenyewe bana amespendi maisha, mama mwenyewe bana amespendi maisha, mimi sina habari naye. La, bado una haki juu yako ya kumtekelezea mzazi wako kheri. Mfanyie mambo ambayo yatakayopelekea kwamba kule aliko yeye ataandikiwa thawabu kila siku, ataingiziwa thawabu kila siku. Mfanyie mambo ambayo ya sadakatul jari ya mzazi wako, kwa maana wewe ni katika chumo lake. Wa laysa lilinsanu illa ma saa. Wanachuoni wanatafsiri miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu alikuwa ameendea mbio ni yeye kwenda kuposa, baada ya kuposa akaoa mke, baada ya kuoa mke akazaa mtoto. Huyu mtoto huyu ni katika chumo lake ambalo mtu ameliendea mbio. Kwa hiyo wewe mtoto ambaye baba yako alimuoa mama yako na mama naye aliolewa na baba yako mpaka ukapatikana wewe, fahamu kwamba wewe ni chumo la hawa wazazi wako. Jitahidi sana uwatumikie wazazi wako. Usijione sasa hivi una magondi ndugu yangu Muislamu, usijione sasa hivi una miguu ndugu yangu Muislamu, unakwenda mashariki ya dunia, unakwenda magharibi ya dunia, wazazi wako ndio ambao waliokuwa wamekusimamisha kisawa sawa mpaka ukawa unaweza wa kusimama na ukawa unaweza wa kutembea, na mpaka ukawa sasa wewe umekuwa rajula, kuwa ni mwanamume kisawa sawa, kuwa ni mwanamke kisawa sawa. Ni wazazi wako waliofanya bidii hiyo tangu katika tumbo. Wazazi walikuwa wanajitahidi kukuchunga chunga usije ukaharibika ndani ya tumbo. Baadaye ulipotoka duniani wakawa na kuengaenga mpaka ukawa kichwa chako ukakiweza, ewe ndugu yangu Muislamu, mpaka ukawa unaweza sasa kuwekwa chini, mpaka ukawa unaweza sasa kutambaa, mpaka sasa ukawa unaweza wewe kukaa, mpaka ukawa unasimama. Nani ambaye alikuwa ametaabika? Leo mzazi wako unakwenda kumfekua, ndugu yangu Muislamu, wewe unategemea nini? Kwa nini huna mazingatio? Kwa nini huna tafakuri? Kwa nini hukumbuki kwamba wazazi wangu mimi wamenitoa wapi mpaka leo nikawa katika hali hii? Leo mtu akishakuoa, ndugu zangu Waislamu, basi mzazi wake ndiyo amemsahau kila kitu, bali baadhi yao wao wakishakuoa ndio wanawaita wale wazazi wao, na hususu akiwa shamaliza hizo sekula zao na huko ashaingia katika ndoa, wanawaita wale wazazi wao, wanaambia hebu njooni hapa wazazi wangu, mimi leo nataka nizungumze na nyinyi wazazi wangu. Wazazi wanaona kwamba mwanetu mashallah amekuwa na akili, amekuwa na maarifa, kwamba leo anatuita kikao tujezungumze kuhusiana na mustakbali wa maisha na mustakbali wa hali zetu tofauti tofauti. Wanapofika pale wanamkuta mtoto huyo amekamata peni na karatasi na kalkuleta. Mtoto anawaambia wazazi wake, kwa kweli mmenilea tangu nikiwa ni mdogo na leo nimefikia umri huu, na mimi leo nimekwisha kuoa. Kwa hiyo naomba muandike hapa thamani ya vitu vyenu vyote ambavyo mlikuwa mmevitumia wakati nilipokuwa mimi mdogo mpaka kufikia umri huu, nataka niwalipe nyinyi wazazi wangu. Mzazi kweli analipika, ndugu zangu Waislamu? Mzazi halipiki, na huu ni utovu wa adabu, na hichi ni kibri ambacho watu walichokuwa nacho. Mzazi huwezi kumlipa, ewe ndugu yangu Muislamu, na mzazi ndo ambaye atakayekuwa anakupandisha daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo wazazi wakashangaa, mtoto mbona anatuambia hivi? Akamwambia basi, baba mtu akamwambia basi subiri, mimi nitakuja kupa thamani ya vitu vyote. Basi akamsubiria kama kasahau sahau kidogo, kisha akamjia kuja pale kwa yule mke wake ambaye baba mtu anakuwa ni mtoto wa kike ambaye aliolewa na mwanawe. Alipofika pale akamwambia, we mwanamke, nataka mimi kunyonya maziwa yako. Akamwambia hivi hivi sentence, nataka kunyonya maziwa yako. Akamwambia vipi baba, unasemaje? Nataka kunyonya maziwa yako. Ikabidi mwanamke amwite mumako, mwangu, hebu njoo msikilize huyu baba yako, naona kama akili kidogo ishapanguka. Akamwambia baba, unasemaje? Akamwambia mimi nataka kunyonya maziwa yako, nataka kunyonya maziwa ya mke wako. Wewe si uliyanyonya maziwa ya mke wangu na umesema kwamba unataka utulipe. Kwa hiyo yule mtoto ndo akazinduka pale, akaona du, kumbe kweli mzazi hawezi akalipika. Akaona mzazi hawezi akalipika, na ni kweli kabisa hawezi akalipika, kwa sababu yeye alinyonya maziwa ya mke wa babake, na yeye sasa baba mtu anataka kunyonya maziwa ya mke wake ili ajilipe yule baba. Inawezekana hilo? Sasa huo ni mfano mmoja tu yenye ndugu zangu Waislamu, haliwezekani jambo hilo. Sasa angalia yote ambayo mzazi aliokuwa ameyafanya, hakuna jambo hata moja ambalo unaweza kumlipa mzazi. Na wala wewe usiseme na marafiki zako ukasema mimi bana nalipa wema wa mzazi wangu, kama vile ambavyo watu wanavyosema kwa walimu zao, nalipa fadhila za mwalimu wangu. Usiseme hivyo. Wewe ni juu yako kumfanyia wema mzazi wako, sio kwamba nalipa fadhila za wazazi wangu. Hiyo sio sentence sawa sawa ya kusema, kwa sababu mzazi alipiki kabisa. Na mzazi ndio ambaye ukimfanyia wema, kila utakapomfanyia wema ndiyo daraja yako inakuwa ni kubwa sana. Fahadha Uwais ibn Amir, huyu hapa Uwais, kisa chake maarufu tunakisoma sisi. Ibn Amir asara nabia, aliishi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliishi zama moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakinahu lam yarahu, lakini yeye hakumuona bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Wa amana bihi, na akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa saddaqa bihi, na akamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watamanna an yuhajira ilayhi fil Madina, na Uwais ibn Amir akatamani kwamba ahame pale ambapo alipokuwa anaishi, alikuwa anaishi katika nchi za Yaman, akatamani ahame ajehamie katika sehemu ambazo anaishi Mtume sallallahu alaihi wasallam fil Madina, katika mji wa Madina. Akatamani hivyo sana. Ghaira anna ihtimama bikhidmati ummihi, lakini isipokuwa kwamba ule ushughulikiaji wa kumshughulikia mama yake ndio ambao akaadahu, ndio ambao uliokuwa umemkalisha anil hijrati mubarak, kutokana na kuhama kuelekea katika alipo bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikamzuia yeye kuhama kutokana na kumtumikia mama yake. Uwais ibn Qarni aliishi zama moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa na Allah kwa njia ya wahi kwamba huko katika miji ya Yaman kuna kiumbe ambaye anafanya utiifu wa hali ya juu kwa mama yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahusia masahaba, huyu Uwais ibn Amir atakuja katika miji hii ya Maka na Madina kuja kufanya hija. Umar ibn Khattab katika ukhalifa wake akawa yeye kila msafara utakaokuja katika Yaman kutoka katika mji wa Yaman alikuwa akiwauliza. Kana Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Umar alikuwa idha ata alayhi amdadu ahli al-Yaman, yanapomjia yeye yale makundi makundi yale kutoka katika nchi ya Yaman, saalahum, alikuwa akiwauliza afikum Uwais ibn Amir, kwenu nyinyi kuna Uwais ibn Amir? Kila linapokuja kundi kutoka katika nchi ya Yaman akiuliza Uwais yupo kwenu nyinyi? Kwa sababu tayari Mtume alikwisha kubashiri atakuja katika miji hii. Mpaka anasimulia hata ata ala Uwais ibn Qarni, mpaka Umar akafika siku moja alipokuja msafara kutoka katika nchi ya Yaman, akafika kwa Uwais ibn Amir akamuuliza, anta Uwais ibn Amir? Akaambia wewe ndio Uwais ibn Amir? Qala naam, akasema ndiyo, mimi ndiyo Uwais ibn Amir. Akaambia min Muradi thumma min Qarani, wewe unatokea katika kabila la Murad kisha unatokea katika sehemu ya Qaran. Qala naam, akasema ndiyo. Akaambia fakana bika farasun fabara'ta minhu illa mawdhi dirham, je, wewe uliwahi kuumwa na baranga Na jeraha ambalo jeraha hilo likapoa isipokuwa kabakia sehemu ya dirham. Akaambia qala naam, akaambia ndiyo mimi. Akaambia alaka walidatun, je, wewe unaye mzazi wa kike, unaye mama? Qala naam, akasema ndiyo. Hebu tizama hizi hali zote ambazo Umar bin Khattab alivyomuuliza huyu Uwais ibn Amir, na zote akasema ndizo hizo hali zipo. Sasa Umar akamwambia usione kwamba mimi nimekuuliza hivi tu, fa inni sami'tu Rasulullah, kwa hakika mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akituambia sisi wakati tuko mbele yake mtume sallallahu alayhi wasallam, yaatikum Uwais ibn Amir min muradin thumma min qarnin, atakujieni nyinyi katika masiku ya mbele huko Uwais ibn Amir, huyo anatokea katika kabila la Muradi na anatokea katika sehemu ya Qarni, wa kana bihi barasun fabaraa minhu illa mawdhi'a dirham, na pakawa kwake patakuwa kwake yeye kulikuwa kwamba kuna jeraha kwa huyu Uwais ibn Qarni, kuna baranga donda ambalo donda hilo pamepoa isipokuwa imebakia sehemu ndogo tu ya dirham. Kisha walahu walidatun huwa biha barrun, yeye huyu Uwais ibn Qarni huwa biha barrun lahu walida, ana mzazi wa kike huyu Uwais ibn Qarni, ana mama yake anaishi naye, na huyu ndo ambaye yeye alibakia katika mji wa Yaman akaishi naye, lakini hamu yake alikuwa ajaishi katika mji wa Madina pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akabakia katika nchi ya Yaman. Anasema huwa biha barrun, yeye huyu Uwais ibn Qarni kwa huyo mama yake ni mwema mno, ni mwema kwa maana ya mwema haswa. Na hapa panaonyesha kwamba mtu akiwa mwema anakuwaje. Kisha Mtume akasema lau kasama ala Allah la abarraha, lau kwamba ataapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kile kiapo Allah atakikubali, atakitakasa kile kiapo. Yani akiapa huyu Uwais bin Qarni, basi kiapo chake lazima kitakubalika moja kwa moja, kwa sababu ya kumfanyia wema mama yake katika hali ambayo ilikuwa ni kubwa mno, katika kumfanyia uzuri mama yake katika hali ambayo ilikuwa ni kubwa mno. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa in istata'ta an yastaghfira laka faf'al, akaambia masahaba, ikiwa utaweza wewe ukikutana naye, ikiwa utaweza basi, ukiwa utaweza kumwambia kuombee msamaha, mwambie akuombee msamaha. Umar akamuulizia, baada ya kumuulizia akamwambia niombee msamaha, na akamwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Umar yeye ni afdal min Uwais ibn Qarni. Umar ibn Khattab ni bora mno kuliko Uwais ibn Qarni. Lakini pamoja na hayo kuna bishara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiria Umar, akawa akaiweka kichwani hiyo, akamsaka Uwais ibn Qarni mpaka akakutana naye, ambaye huyo alikuwa akimfanyia wema mama yake, wema ambao ulikuwa ni mkubwa mno. Leo wewe mama yako wema gani ambao ulikuwa umemfanyia ndugu yangu Muislamu? Hebu jiulize wewe, mama amekupatia shida, mama amekupatia tabu, mama amesimama na wewe, ameanguka na wewe katika kila hali. Leo wewe unaenda kumwambia mama yako kwamba mimi sitokusamehe mpaka siku ya Kiyama. Leo wewe unakwenda kumwapiza mamako. Leo wewe unasema maneno ambayo yalikuwa yastahiki kwa mzazi wako. Wewe Muislamu wa sampuli gani? Wewe ni kijana wa Kiislamu wa sampuli gani? Usione mama yako anacheka na wewe, anafurahika na wewe, analiwazika na wewe, ukaona kwamba huyu ni mshikaji tu wa kawaida, huyu ni mtu tu wa kawaida. Wewe siku zote tamani mamako awe na furaha, na usikubali mama yako akawa anazungumza neno lilo baya dhidi yako. Ukifika kwa mama yako uchukue mkono wake ubusu. Wewe umebusu mara ngapi mkono wa mama yako? Mara ngapi wewe umeshika mkono wa mama yako ukambusu? Mara ngapi wewe unaumia kwa kuwa leo hujaenda kumuona mzazi wako? Mara ngapi? Au wewe hujazaliwa na mama? Hujazaliwa na mama? Hebu jiulize, hujazaliwa na mama? Hajakubebea mimba kama ambavyo wanawake wanapobeba mimba kwa bebea mimba watoto wengine? Au kwamba wewe umeshushwa kwa uzi wa bui? Basi ittaqillaha, muogope Allah, ndugu yangu Muislamu. Kila mmoja wetu hapa na mama, na haya anamwambia kila mmoja kwa maana jinsi ya mimi mwenyewe, kisha namuhusia kila ambaye anusia maneno haya, amche Allah kwa wazazi wake. Wazazi wamepata shida sana, wazazi wameteseka sana, wazazi wamepata shida sana. Sione kwamba leo sisi tumekuwa watu wazima, Tunatembea mashariki ya dunia, magharibi ya dunia, ni wao ambao wametutengeneza tukawa hivi, na kwa sababu Allah amewapa mamlaka hizo. Na mara nyingi sana vijana wanabadilika kisha kuingia katika ndoa. Wengi katika vijana wanabadilika kisha kuingia katika ndoa, wanawafekua wazazi wao, wanawatolea maneno wazazi wao, hawawajali wazazi wao. Na ukipata mwanamke ambaye alikuwa hajielewi, yeye ndo atakayekufanya uko mbali sana na mzazi wako. Kadhalika na mwanamume ikiwa hajielewi, ndiye atakayemfanya mke wake mbali sana na wazazi wake. Sasa ni jambo ambalo wanandoa wanatakana wasaidiane, mume amsaidie mke wake, kwa sababu wale wazazi wa mwanamke ndio wazazi wake mwanamume. Kadhalika vile vile na mwanamke amsaidie mume wake, kwa sababu wale wazazi wa mume wake ni wazazi wake, ili nyote mnachungana katika kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni maudhui ni pana, na tunakumbushana maudhui hii kwa sababu sisi sote tumezaliwa. Labda atoke mtu baada ya kumaliza khutba aseme, ustazi, mimi sijazaliwa bana, mimi nimeshushwa tu, au mimi nimezaliwa na punda. Kwambia wewe tumekusamehe. Aliozaliwa na punda, aliozaliwa na ng'ombe, akashaia akawa binadamu, huyu tumemsamehe, maudhui haimuhusu. Lakini ikiwa umezaliwa na mwanadamu na mama yako yuko hai au amefariki, bado unastahili kumfanyia wema mzazi wako. Hata usio kasema sasa hivi ni nyinyi, sababu wengine wanafikilikana wanasema kuambia wenzao, sasa hivi ni nyinyi tu, mimi nishamaliza kwangu. Anauliza shamaliza kwako vipi? Ah, mimi wazazi wangu shazika, sina habari nao tena. Wazazi wako hata kama wamekufa bado unastahili kwamba wafanye wema. Kuna mengi ambayo Uislamu umekuelekeza wewe kuwafanyia wazazi wako. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu, azifanye kwamba ni zenye kusikiliza yale ambayo kwa mazuri na kuyafanyia kazi. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe kheri ambayo ilikuwa kubwa wazazi wetu, na pale ambapo walipokuwa wamekosea wazazi wetu, kukosea wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba wasamehe madhambi yao, yabadilishe makosa yao, yafanye yawe katika mema yao. Allahumma qul lana wala taqul alaina, wazidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, warfa'na wala tad'ana, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina, wansurna wala tansur alaina. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma yassir lana kull asir, Allahumma yassir lana kull asir, Allahumma yassir lana kull asir. Ewe Allah, tunakuomba wazazi wetu baadhi yao ni wagonjwa, ya Rabbi tunakuomba wape uzima. Kadhalika ya Rabbi, kila mmoja wetu ana shida ambayo anamthakili yeye mwenyewe katika nafsi yake, anajua yeye mwenyewe uzito shida hiyo. Allah, tunakuomba mtatulie shida hiyo ambayo inamthakili. Kila mmoja wetu ana hali ambayo anaitamani ndani ya nafsi yake. Allah, tunakuomba mfanyie wepesi aweze kuipata hali hiyo, na iwe ni sababu ya kukuabudia wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, tunakuomba kila mmoja wetu.